Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo hii tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo. Kila mmoja wa mitume wa Yesu alikuwa jiwe la msingi la kanisa, na ndivyo ilivyo kwa Filipo na Yakobo. Katika watakatifu hawa wawili, leo hii tutajua zaidi kuhusu Filipo. Filipo alitokea Betsaida, mji ule ule waliotokea Petro na Andrea, na aliitwa moja kwa moja na Yesu. Kama mitume wengine, Filipo alihitaji muda ili kutambua hasa Yesu alikuwa ni nani. Wakati wa kulisha watu 5,000 waliokuwa wamekusanyika ili kumsikiliza Yesu, Yesu alimjaribu Filipo kwa swali kuhusu namna ya kuwalisha watu wengi kiasi hicho. Filipo akajibu kibinadamu kwamba hakukuwa na pesa ya kutosha kununua chakula cha kulisha umati huo wa watu. Katika karamu ya mwisho, Filipo alimsihi Yesu awaonyeshe Baba. Yesu akajibu, "Mimi nimekuwa pamoja nanyi siku nyingi sana, nawe hujanijua bado Filipo." Mtume Yakobo naye alijulikana pia kama Yakobo mdogo. Baada ya kifo cha Yesu, aliheshimiwa sana na jumuiya ya Wayahudi huko Yerusalemu. Baadhi ya simulizi zinasema kwamba Yakobo alipelekwa mbele ya mahakama ya Kiyahudi na kuhukumiwa kifo yapata mwaka wa 62. Inaaminika kwamba Filipo vilevile alikufa kifo cha imani. Ndugu zangu katika Kristo, mitume 12 wa Yesu wanapaswa kusifiwa sana. Walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kujibu mwito wa Yesu, ukiachana na Mariamu na Yosefu, na wakatumia muda mwingi zaidi pamoja naye, wakijifunza kutoka kwa Mungu moja kwa moja maana ya kuwa mwanadamu wa kweli. Hivyo kutoka kwa mitume hao tunaweza kujifunza masomo mengi na mifano mingi ya wema. Tunaweza pia kujifunza kutokana na makosa na mapambano yao. Tumsifu Yesu Kristo.